Mlima Nyiragongo ambao una takribani urefu wa mita 3470 ni mlima ambao ni volcanic mountain ambao unapatikana katika eneo la Goma huko CONGO. Ni moja kati ya kivutio kikubwa cha watalii nchini CONGO ukiwa unapatikana katika eneo la Goma. Ni mlima ambao kwa mara ya mwisho uliweza kuerupt au kuweza kulipuka kwa mara ya mwisho ilikuwa ni siku ya tarehe 22 ya Mei ya mwaka 2021. Mpaka this time around ni mlima ambao haujawahi kulipuka tena. In case you don't know, mtu mzima Rajabu Abdulkali, CEO wa record label ya KMW, ambaye pia ni moja kati ya watu ambao wako katika eneo la Goma kule CONGO, moja kati ya eneo ambalo lina takriban kilomita za mraba 75.72, lakini muda huu ambao unafunguka mitamboni takriban saa 2 na dakika 5, huku joto lidi kwa maana ya temperature ikiwa ni centigrade 19 na upepo unavuma kutoka kusini mashariki kwa kilomita 5 kwa saa na unyevunyevu angani takriban asilimia 84. Kutokana na sensa ambayo imefanyika mwaka 2014 huko CONGO inaonyesha eneo la Goma lina takriban wakazi 670,000. Harmonize tayari anaaga rasmi kutoka katika eneo hilo. Alienda kufanya nini? In case you don't know, siku ya jana mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, alifika katika eneo la Goma kwa ajili ya kuweza kufanya show yake. Ni moja kati ya show ambayo iliweza kwenda poa kabisa na imeweza kudhihirisha the way ambavyo Harmonize ni msanii mkubwa. Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao pengine game la muziki wa Bongo Flava linawategemea ili tuone kama. Kumbuka kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na kisha yabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, hayana rangi, na hii itakwambia kwamba tayari na sisi na zile infotainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa Elly Media. Na kwa kawaida sisi tumekuwa ni watu ambao tunakuletea zile infotainment zote kali ambazo umekuwa na deserve kuzipata kutokea Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia Januari mpaka Disemba, kuanzia Monday mpaka Sunday, morning till next morning. Sisi tumekuwa ni watu ambao tunafanya kazi yetu ya kukuletea ule unyama mkali, ya kukuletea zile infotainment zote kali zenye unyama ambazo umekuwa na deserve kuweza kuzipata kutokea hapa hapa Tinga namba 1, nazungumzia Elly Media. Tupo kwa ajili yako, kwa ajili ya kukuletea yale infotainment yote makali. Harmonize, ukweli usiopingika ni kwamba ameweza kufanya bonge la show kule Goma na kila mtu ameweza ku appreciate kile kitu ambacho kimeweza kufanyika. Ni moja kati ya bonge la show ambalo aliweza kulifanya, lakini pia uwanja uliweza kufurika watu wengi kwa ajili yake. Mtu mzima Tembo ni moja kati ya watu ambao wana mapokezi makubwa kule CONGO, na moja kati ya kitu ambacho kinachagiza kwa namna moja ama nyingine ni ile collaboration ambayo alifanya mtu mzima Awilo, mtoto wa marehemu Vicky Longomba, ambaye ngoma hiyo ilienda kwa jina la Attitude, lakini pia walimtupia mtu mzima H Baba katika kolabo hiyo na kufanya kunogesha kolabo hiyo. Sasa kolabo hiyo ni moja kati ya kolabo ambayo iliweza kumpa jina kubwa mtu mzima Jeshi Tembo mpaka anapokuwa anaenda kwenye shows huko CONGO, amekuwa akiamsha sana, amekuwa akipata shangwe la kutosha. Lakini pia unakuwa unaona the way ambavyo watu wanakuwa wanavaibika naye na kuweza kuishi naye pale ambapo anakuwa stage akifanya performance tofauti tofauti. Kwa hiyo tupende kuchukua nafasi hii kuweza kumpongeza mtu mzima Rajabu kwa ule unyama wote ambao ameufanya kule CONGO. Ni moja kati ya kitu ambacho anarejesha heshima hapa nchini kwetu, lakini si tu kurejesha heshima bali pia anazidi kujitengenezea career nzuri kwa upande wa muziki wake. Tunafahamu kwa nchini CONGO ameshafanya kazi na msanii Awilo Longomba tu, lakini baadaye hajafanikiwa kufanya collab na wasanii wengine wakubwa. Tunafahamu CONGO imejaliwa kuwa na wasanii wengi wakubwa, ukimzungumzia mtu kama Ferre Gola, lakini ukimzungumzia mtu mzima Innocent Barame, wengi tukimfahamu kama Innoss'B. Kwa hapa Tanzania Innoss'B ameshafanikiwa kufanya kazi na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ambaye anafahamika kama Kelebe, lakini amefanya kazi na Diamond Platnumz, aka COZ Chibudi Chibudenga, sema kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini pia wengine wanapenda kumuita Diamond Nyange. Na ni mmoja kati ya watu ambao ameshafanikiwa kufanya nao collab mtu mzima Innoss'B. Na Koffi Olomide pia amefanikiwa kufanya kazi na wasanii wawili hapa Bongo 255, amefanya kazi na African Princess Nandera. Na kazi iliweza kwenda viral, lakini pia Amefanya kazi na mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac. Kwa unaweza kuona vile ambavyo watu wameshafanya collab, sasa tunategemea iweze kufanyika collab kubwa kati ya mtu mzima Jeshi na wasanii kama kina Koffi Olomide, wasanii kama Fally Ipupa, lakini pia kuna wasanii kama kina Ferre Gola, kuna wasanii kama akina Innoss'B, ni wasanii ambao wanategemea pengine wanaweza kufanya nao kazi. So let us wait and see, tuone kitu ambacho kita happen hapa katikati kikimhusu mtu mzima Jeshi. Tunachohitaji ni kazi, kutokana kwamba msanii Harmonize kabla hajajiunga na record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King CZ, Chibudi Chibudenga, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2015, tulikuwa tujamfahamu. Kwa hiyo tumemfahamu kwa sababu ya kazi ya kwanza ambayo aliachia kia chini ya record label hiyo, na si kazi nyingine, ni kazi ya Aiyola. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ni kazi, na yeye tulimfahamu kwa sababu ya kazi. So let us wait and see for kazi, na tutaweza kupata zile kazi kali ambazo tumekuwa tunazitegemea kutoka kwa mtu mzima Jeshi Tembo, Rajabu Abdul Kahar, CEO wa record label ile ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambayo imeweza kuwa cultivate wasanii wakubwa. Ukimzungumzia mtu mzima Angela the Black Queen ni moja kati ya wasanii wakubwa, lakini ukimzungumzia Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, pia ni moja kati ya wasanii wakubwa ambao pengine wanastahili kutazama kwa jicho la pili au la tatu. Kwa nategemea kwamba tuko na maoni yako, utanidropshia maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa umetisha kinoma noma. I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. Mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutishia kinoma noma. Kama ni mgeni, utaona maandishi na video bado ni mekundu as I told you before. Utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na itakumbuka kama tutashijiunga na sisi na yale infotainment yote makali ambayo mko na deserve kuyapata utakuwa ukiyapata hapa Elly Media. By the way, shout kwa wanetu Angelina Kasembe, Naima na Joe Kafa Sinkorongo, Bia Mungu Nene, Mr. Sinia, lakini pia na watu tofauti tofauti ambao wamekuwa wakishow love most especially kwenye comment section. Na sisi tuendelee kujifeel tuna energy ya kutosha ya kuendelea kufanya kazi na kukuletea yale infotainment yote makali ambao umekuwa na deserve kuyapata kutokea Tinga namba 1, nazungumzia Elly Media, na sisi tumekuwa tukikuletea zile taarifa. Kabla sijaweza kwenda mbali, nipende kutoa shout out kwa wanetu kutoka ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, wanetu kuanzia Mtwara mpaka Mwanza, wanetu kuanzia Kagera mpaka Dar es Salaam, wanetu kuanzia Dodoma mpaka Tanga, Manyara mpaka Kigoma, Arusha mpaka Iringa, Mbeya mpaka Mtwara. Ni wana ambao wamekuwa mna show love, inatufanya sisi tuwe kujifeel more energetic as I told you before, na kuendelea kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa na deserve kupata kutokea hapa hapa. Got no more words to say, but I can say thank you for each and everything and I sign out. Boom shaka.